Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Khamis Hafidh amevitaka vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele kutumia vipaza sauti vyao kuelimisha umma juu ya umuhimu wa unyonyeshaji na kuhamasisha usaidizi wa mama katika safari yake ya kunyonyesha ili kujenga jamii yenye afya bora. Akizungumza wakati wa kuzindua maadhimisho ya Wiki ya Unyonyeshaji Duniani yenye lengo la kuelimisha jamii kuhusu manufaa ya unyonyeshaji kwa afya ya mtoto na mama pamoja na kufikia utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs katika nyanja za lishe, afya, usawa wa kijinsia na haki za kijamii.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa mtoto ambaye anakuwa vizuri, mtoto mwenye afya ni yule mtoto ambaye amenyonyeshwa maziwa ya mama from day one. Na ili mama aweze kunyonyesha mtoto wake, lazima aweze mama huyo awe na lishe bora tangu anapokuwa mjamzito. Kuna siku 1,000 za mtoto, yani tangu mimba inapotunga mpaka anapo kwa muda fulani, yani siku 1,000 mtoto huyo alopata, mama akipata chakula kizuri hapati stress na mtoto amepata, basi mtoto huyo atakuwa na immune system nzuri. Mtoto huyo lazima atakuwa mtoto mwema, mtoto mwenye afya. Na utafiti unaonyesha mtoto aliyenyonyeshwa, mama aliyepata lishe nzuri, mtoto mwenye afya, mtoto huyo hatokuwa tegemezi kwa taifa, kwa sababu atakuwa anaweza kufanya kazi. Na pia utafiti unaonyesha mtoto huyo hata ufahamu wake skuli ndo anakuwa alema hodari.
Naye meneja wa kitengo shirikishi cha afya ya uzazi na mtoto na lishe Dr. Kamilia Ali Umar amehamasisha mama wajawazito kunyonyesha kikamilifu ili kujenga afya bora ya watoto wao na kufikia lengo la kimataifa la unyonyeshaji.
Hajafikia lile lengo tunalotaka lifike. Kwa sasa hivi kuna asilimia 56 ya unyonyeshaji ambayo tunasema kitaalamu exclusive breastfeeding, yaani mama hamnyonyeshi chakula chochote, anamnyonyesha maziwa matupu. Kwa hivyo bado kama hii wiki ya unyonyeshaji tunaendelea kutoa wito, tunataka bado kwa kupitia waandishi wa habari muweze kupaza sauti, kuwahamasisha wamama wote ambao hawanyonyeshi, ambao labda wananyonyesha mwezi mmoja, miezi miwili, waweze kunyonyesha ili tuweze kufikia hili lengo la kimataifa la unyonyeshaji.
Ya unyonyeshaji duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 1 hadi 7 ya mwezi wa 8, na kauli mbiu ya mwaka huu ni "Thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto."